بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Suratul Baqara kuanzia aya nambari 223 mpaka 225. Majlisi ya leo hasa aya zilizokusudiwa kwenye majlisi hii ni aya ya 224 na 225, yani kuanzia maneno ya Allah azza wa jalla, wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas wallahu sami'un alim, na aya inayofuata. Lakini tumeanza na aya nambari 223 kwa kuwa kwenye majlisi iliyopita aya hiyo tuliifasiri kiasi fulani, kikabakia kiasi kidogo, ambapo leo tunahitimisha kiasi kilichobakia kwenye aya nambari 223 ili tuanze rasmi kwenye aya zinazozungumzia mada tofauti kidogo na mada iliyopita, ijapokuwa bado kuna munasaba. Kwa hiyo tunaanza na aya ya 223. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu. Fatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu kwa namna mtakayo. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla. Wa'lamu annakum mulaquhu, na tambueni kwamba nyinyi mtakutana naye. Wabashiril mu'minin, na wape bishara njema waumini. Aya hii kwenye majlisi iliyopita tuliifasiri kipengele cha awali, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Tulishia kwenye kipengele hicho, tukayaeleza yale yaliyoelezwa na wanachuoni na tukaona faida mbalimbali na maelekezo yaliyomo kwenye kipengele hicho. Kwa hiyo leo tunamalizia kipengele cha pili ili tuingie kwenye aya zifuatazo. Waqaddimu li anfusikum, safari yetu inaanzia hapo. Waqaddimu li anfusikum, baada ya Allah kutueleza utaratibu kwa wanandoa hasa na ni namna gani wanaruhusiwa kuwaendea wenza wao, Allah anatuambia waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Waqaddimu li anfusikum, tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu, bimaana fanyeni mema ili mkapate manufaa na thawabu za mema hayo siku ya Kiyama. Wanachuoni wametaja baadhi ya mema ambayo yana munasaba na mtiririko aya hii, ijapokuwa mwisho wa siku kila jema linaingia na kila jema Muislamu anatakiwa alifanye akitaraji thawabu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini miongoni mwa mema ambayo yanatajwa kwa kuwa yananasibiana na tungo ya aya, wanasema wa minal khairi, na miongoni mwa khairi, walqurab, na mambo ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla ambayo mtu akiyafanya yanaingia katika khairi ambazo anatakiwa aitangulizie nafsi yake. An yubashira ar-rajulu imra'atahu wa yujami'aha ala wajhi al-qurbati wal-ihtisab wa ala raja'i tahsili adh-dhurriyya alladhina yanfa'u Allahu bihim.
Katika khairi ambazo tunatakiwa tuzitangulizie nafsi zetu ni mtu kustarehe na mwenza wake ala wajhi alqurbati walihtisab, kwa nia ya kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Lakini wa ala rajai tahsili dhurriya, lakini pia afanye starehe hiyo ya halali kwa matarajio ya kupata kizazi, kizazi ambacho Allah azza wa jalla atawanufaisha umma kupitia kizazi hicho. Maana yake katika mambo ya kheri ni pamoja na mtu kufanya tendo la ndoa la halali kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Na tumeeleza haya kwenye majlisi iliyopita wakati tunazungumzia adab aljimaa, adabu za tendo la ndoa. Lakini kadhalika waqaddimu li anfusikum, tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Katika mema wanayoyataja wanachuoni ambayo yana mnasaba na aya hii, tukumbuke aya inazungumzia nisaukum harthul lakum. Wanasema katika mema ni pamoja na kutafuta watoto kwenye tendo la ndoa. Mtu afanye tendo la ndoa ikiwa nia yake ni kutafuta watoto, na watoto hakika ni sehemu katika kheri na ni sehemu katika wema, hasa wanapokuwa watoto wema, bali ni wema ambao unaendelea kumfikia mzazi hata akiondoka juu ya mgongo wa ardhi, kwani Allah azza wa jalla kupitia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunaelezwa kwamba katika mambo ya kheri ambayo yatakuwa ni endelevu ni pamoja na watoto wema ambao mtu atawaacha baada ya kuondoka. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, anapofariki mwanadamu hukatika cheni ya mema yake aliyokuwa anayafanya isipokuwa mambo matatu. Akataja alayhi salatu wassalam katika hayo matatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtu aache mtoto mwema ambaye ataendelea kumwombea. Kwa hiyo akafasiri baadhi ya wanachuoni, waqaddimu li anfusikum, tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Katika mema ambayo yanafaa kutangulizwa ni pamoja na mtu kutafuta watoto ambao watakuwa watoto wema. Anatafuta watoto huku akimwomba Allah awafanye watoto hao kuwa ni watoto wema. Kadhalika waqaddimu li anfusikum, katika yale yanayotajwa na wanachuoni kwamba ni katika wema ambao utamnufaisha mtu siku ya Kiyama ni mtu kuwa na subra pale anapoondokewa na watoto wake. Ukiwa na subra unapofiliwa na watoto wako, hakika utakwenda kupata ujira wa subra hiyo siku ya Kiyama. Imekuja katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana yake yoyote atakayefiwa na watoto watatu akavumilia, watakuwa ni pazia hao watoto kwa baba yao, baina ya baba yao na moto wa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wakaeleza wanachuoni katika maana aya hii waqaddimu li anfusikum, kwa sababu inahusiana na mambo ya ndoa na mahusiano ya ndoa. Katika kheri ambazo mtu anaweza kuzitanguliza ni pamoja na kuwa na subra pale anapofiwa na watoto wake. Maana anajipamba na subra anapokuwa na msiba, ana malipo makubwa. Lakini ikiwa msiba ni wa watoto, hakika malipo ni makubwa zaidi. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Katika mema wanayoyataja wanachuoni ni pamoja na ile dua ambayo mwanandoa anatakiwa aiombe wakati anakwenda kukutana na mwenza wake. Hii dua inaingia katika kheri. Kwa nini? Kwa sababu ni sababu ya kutengeneza kizazi cha kheri ambacho kitakuwa ni kizazi kinachomwombea baba au mama mambo ya kheri hata baada ya wazazi kutangulia mbele ya haki. Lakini mwisho wa siku, hii ni baadhi ya mifano ambayo wanahitaji wanachuoni, labda inanasibiana na maana ya aya, lakini aya inazungumzia kila kheri, iwe ndogo iwe kubwa, iwe ni haya tuliyoyataja au mengine, madamu ni kheri, Muislamu anatakiwa aifanye rajaa thawab yaum alqiyama, akitarajia malipo siku ya Kiyama. Waqaddimu lianfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya nafsi zenu. Fanyeni kheri, fanyeni taa, fanyeni mambo mazuri, na tambueni kwamba watakaonufaika na hayo mazuri ni nyinyi wenyewe.
Wanaeleza wanachuoni kwamba tungo ya aya hii kwenye kipengele hiki kinamuhamasisha mfanyaji azidi kufanya, kinamuhamasisha huyo anayeelekezwa kufanya kheri aongeze jitihada katika kufanya kheri. Kwa nini? Kwa sababu anaelezwa kwamba kheri utakazozifanya matunda yake, malipo yake yanarudi kwako wewe mwenyewe. Waqaddimu, nafanyeni kheri, tangulizeni mema kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Na naam, hakika kheri unayoifanya hutomnufaisha Allah azza wa jalla. Allah hanufaiki kwa kheri unayoifanya, wala hadhuriki kwa maasiya unayoyafanya. Innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, imekuja katika alhadithu alqudsi. Fanya mema utakayoyafanya humzidishii Allah chochote, fanya maovu utakayoyafanya humpunguzii Allah chochote. Bali ukifanya kheri ni kwa ajili ya nafsi yako, na ukifanya shari unakwenda kuidhuru nafsi yako. Kwa nini? Lianna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah ametosheka na waja wake, ni mkwasi, hakuna chochote anachokihitajia kutoka kwa waja wake. Kwa hiyo maneno ya Allah waqaddimu li anfusikum yanatuhamasisha tuendelee kufanya kheri, kwa sababu mwisho wa siku mnufaika wa hiyo kheri nani? Ni mfanyaji. Utaratibu uko hivi hata katika mambo ya kidunia. Siku zote mtu anapofanya kitu akiamini kwamba yeye ndiye mnufaika wa kitu hicho, hakika anakifanya kwa bidii zake zote, tofauti na yule ambaye anafanya kitu lakini mnufaika mkubwa ni mwingine, si yeye. Huyu hata kama atafanya jitihada inatofautiana na huyu wa kwanza. Waangalie watu wawili, aliyejiajiri na aliyeajiriwa, utendaji wao kazi ni tofauti. Mara nyingi katika hali ya kawaida aliyejiajiri anajitahidi sana kuliko aliyeajiriwa. Kwa nini? Aliyejiajiri kila anachokipata ni chake. Aliyeajiriwa hata akijitahidi anapewa sehemu ndogo katika maslahi ambayo yanarudi kwa yule aliyemwajiri. Kwa hiyo hapa duniani sisi ni waajiriwa wa Allah, lakini Allah katangaza kwamba kila faida tutakayoipata kwenye kazi aliyotupa inarudi kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kidunia dunia ni kama vile tumejiajiri, kwa sababu kila tunachokivuna kwenye kheri hakitapunguzwa, Allah atatupa kikiwa kamili. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla. Wadhalika biijtinabi nawahihi umuman, kumcha Allah bimaana kuepuka makatazo yake kwa ujumla, ni katika maana ya kumcha Allah. Lakini kwa munasaba wa aya hii, wa fi amri nisai khususan, mcheni Allah pia katika maelekezo yake yanayohusiana na wake zenu, kuanzia aya iliyotangulia, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Ittaqullaha katika hili, mcheni Allah katika hili. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha, mcheni Allah pia katika maelekezo haya alipowaambia nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, mcheni Allah bimaana bakini katika kile mlichoelekezwa, msiende kinyume na hapo. Kwa hiyo takwa Allahi ni maamrisho ya ujumla, kumcha Allah kwa ujumla, lakini kile ambacho kinanasibiana na aya hii tunatakiwa kadhalika tumche Allah katika maagizo na maelekezo aliyotupa kuhusiana na wake zetu. Wa'lamu, lakini pia tambueni, annakum mulaquhu, kwamba nyinyi mtakutana naye siku ya Kiyama. Wa'lamu annakum mulaquhu yawm alqiyama, tambueni kwamba mtakutana na Allah siku ya Kiyama. Fayuhasibukum ala a'malikum, atakuhisabuni juu ya matendo yenu, wayujazikum alaiha, na atakulipeni juu ya matendo mliyoyafanya. Kwa hiyo taarifa tunayopewa hapa haiishii tu kwamba tujue tutakutana na Allah, hapana. Tutakutana naye na atatulipa kwa matendo tuliyoyatenda. Kwa hiyo ni kama vile tunaendelea kuhimizwa kufanya kheri, Waqaddimu li anfusikum, Fanyeni khairi kwa ajili ya nafsi zenu, lakini tambueni annakum mulaquhu, mtakutana na Allah. Kama mlifanya jitihada kwenye kufanya khairi, mtalipwa khairi, lakini kama mlizembea, kadhalika mtalipwa malipo yenu mnayostahiki. Waalamu annakum mulaquhu, na tambueni kwamba mtakutana naye yeye Allah azza wa jalla, na atakulipeni kwa matendo mliyoyatenda katika hii dunia. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Madamu kuna kurudi kwa Allah azza wa jalla, tutambue kadhalika kuna kuhisabiwa huko kwa Allah azza wa jalla tutakaporudi. Aya hii inatupelekea tuzungumze kidogo kuhusiana na habari za siku ya Kiyama, maana ndiyo siku ambayo tutakutana na Allah azza wa jalla. Ni siku nzito, ni siku ndefu. Kama tutaitendea haki katika kuizungumzia, inawezekana darsa yetu leo ikaishia hapa, lakini tugusie kipengele kimoja au vipengele viwili katika yale tuliyoelezewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanayohusiana na waja kukutana na Mola wao siku ya Kiyama. Ni hadithi inayosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema Mtume alayhi salatu wassalam kuwa watu watafufuliwa siku ya Kiyama hufatan uratan ghurla, peku, hawana viatu, hawajatairiwa, hawana nguo. Hakika hali hii akiwa nayo binadamu katika hii dunia ni hali ya kustaajabisha, na wengi watakaomuona watamtazama wakimshangaa. Hana viatu, hana nguo, pia hajatairiwa, halafu ni mtu mzima. Atakuwa kituko kwamba la, huyu hajatairiwa, si angalau ingevaa nguo astiri hali yake, lakini pia hajavaa nguo, viatu pia hana, alafu ni mtu ambaye ana akili yake timamu, sio chizi. Kama chizi okay, haina shida, lakini tasawar mtu mwenye akili yake timamu unamuona katika hali hii, dunia itasimama. Allah tunusuru. Sasa siku ya Kiyama watu wanafufuliwa wakiwa hivyo. Watu wenyewe jamani, ndo sisi tunapowazungumzia hao watu watakaofufuliwa na hali hii, na sisi tumo. Hufatan uratan ghurla. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akastaajabu, ya Rasulullah, ala, wanawake na wanaume si hatukuwa watu wanakodolea na macho? Kidunia lazima itokee hivyo, lakini kwa uzito wa siku hiyo akasema alayhi salatu wassalam, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'dhin. Siku hiyo hali itakuwa nzito na hakuna muda watu kutazamana wao kwa wao. Yaani haya maneno yanatosha kuleta taswira jinsi siku itakavyokuwa ngumu. Watu wamefuliwa katika hali hiyo, umma, lakini hakuna muda mtu kumwangalia mwenzake, haupo huo muda. Kila mtu ameshughulishwa na jambo lake. Hakika itakuwa ni siku nzito, kila mmoja wetu anahitajia rahma za Allah azza wa jalla. Lakini limetajwa kundi la watu au aina za watu ambao wakati wengine wanapata dhiki, wanapata tabu, wanaungua na jua kali, wanaogelea kwenye majasho yao. Kuna aina ya watu watakuwa chini ya kivuli cha arsh siku hiyo, na amewataja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu wa sampuli saba watakuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli cha Allah. Yametajwa makundi saba. Tujaribu na sisi tusitoke kwenye moja kati ya hayo makundi saba. Nafikiri tunayo nafasi ya kuingia, tunayo nafasi katika wale watu wa sampuli saba. Inawezekana usiwe imamu huku ukakosa nafasi hiyo, alimamu al-adil. Inawezekana ujana wako pia ulikuwa una mauzauza ile wana washabu nashaa fi ibadatillah, labda huo ujana ushauvuka na umepita ndivyo sivyo, lakini ukiangalia kuna nafasi nyingine huku mbili tatu bado zipo, tunaweza tukajichomeka hapo.
Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, huo mlango bado uko wazi, hata kama umezeeka fursa unayo. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu, mtu aliyemtaja Allah akaingiwa na hofu mpaka akatokwa na machozi, huo mlango unao. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, huo mlango bado uko wazi, kuendelea kutoa sadaka za siri. Ni siku ambayo kwa uzito wake litapatikana kundi kwa rahma za Allah azza wa jalla litaingia peponi bila hisabu. Maana katika vitu ambavyo watu watakuwa wanavitamani ni kuhesabiwa. Jinsi dhiki itakavyoshtadi, watu watakuwa wanahangaika, nani atamuomba Allah atufanyie hisabu? Watakwenda kwa ulul azmi min ar-rusul, kila mmoja anatoa dharura. Lakini mwisho jukumu litavaliwa njuga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu wanatamani kuhesabiwa ili mradi kila mmoja ajue lake. Lakini kuna kundi la watu 70,000 na kuendelea wataingia peponi bila ya hisabu. Aliwataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akazitaja pia sifa zao: la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa takriban nne kama itakuwa nimeikumbuka hadithi vizuri. La yastarqun, hawazungui mazunguo ya ajabu ajabu, mazunguo yasiyokuwa ya kisheria, hawapo katika kundi hilo, wala hawana sifa hiyo. Sifa yao ya kwanza, la yastarqun, hawarogi kwa lugha nyingine, yani hawazungui mazunguo yasiyokuwa ya kisheria. Wala yaktawun, wala hawajitibu kwa moto alkai. Wala yatatayarun, wala hawaamini kwenye nuksi, hasa zile nuksi za ndege. Umeona bundi unasema kuna shida, kuna matatizo. Umeona paka, hii safari sio. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Allah azza wa jalla. Hawa watafunguliwa mlango, mashallah, wanaingia peponi bighairi hisab. Ni siku zito ambayo ili uingie peponi ukitoa hili kundi, kuna kitu kinaitwa sirat, mpaka ukivuke. Yaani lazima uvuke sirat ndio uingie peponi. Na hiyo sirat ni njia nyembamba kushinda unywele, ina makali kushinda makali ya panga na kiwembe unachokijua. Ni njia ambayo ipo juu ya shimo la Jahannam. Ukishamaliza hiyo njia ndio kuna geti la kuingia peponi. Kuna compound hapo nje ya pepo, watu wanakutana hapo mbele ya geti kubwa la kuingia peponi. Kwa hiyo mpaka ufike huko unatakiwa uvuke hiyo njia, na watu wanavuka hiyo njia kwa mujibu wa matendo yao. Kuna watu watakuwa na spidi ya kupepesa macho, kalamhi albasar, fumba fumbua ashavuka. Kuna wengine watakuwa na spidi ya farasi yaendaye mwendo kasi, wengine watakuwa na spidi ya ngamia, lakini wengine watakuwa wanasota na kutambaa juu ya hiyo njia, na wengine wanadondokea hapo hapo. Na ukidondoka wanadondokea wapi? Katika jahannam. Nasallallahu salama. Yani wakati wanavuka, mtume wa Allah azza wa jalla anamuomba Allah kwa huruma, rabbi sallim, rabbi sallim, ya Allah wavuke salama, wavuke salama hawa. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao watavuka salama. Watu wakishakutana hapo mbele ya main gate ya pepo, ndio unakuja msasa sasa, watu wanasafishwa. Hizi nyoyo za sasa hizi hazina sifa za kuingia peponi hizi. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Lakini kabla hatujaingia lazima tupigwe msasa, sio kwa nyoyo hizi hizi zenye choyo, husda, roho mbaya. Peponi patakuwa pakaliki bana. Leo mtu kapiga suti yake tu kama ticha pale, kuna watu tayari wanamkodolea macho, anaitathmini ile suti, alafu anaangalia kazi ya ticha. Ticha si atakuwa mwizi? Hii suti milioni 2, ana kazi ya milioni 2 huyu. Huyu atakuwa mwizi huyu. Yaani watu wanafuatiliana, Wanataka wajue unaingiza shingapi, unaishi wapi, unakulaje. Sasa roho kama hii ukipeleka ndani ya pepo, jamani, pepo sitaungua? Kwa hiyo tutapigwa msasa pale. Allah anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutatoa mafundo fundo yaliyopo katika nini? Katika nyoyo za watu. Kwa hiyo watu wanapigwa msasa, wanasameheana vile vidude vidogo vidogo vile vilivyotokea hapa duniani. Tumekwazana kwazana vitu vidogo vidogo ambavyo tuliachiwa kule kwenye hesabu ili tuvuke, tunakuja kusafishiana nyoyo hapa kwenye kantara, daraja la mwisho la kuingia peponi. Nyoyo zikishakuwa safi sasa, ina maana watu wanaingia peponi wakiwa watu tofauti. Hakuna kuoneana gere kule kwamba mimi nina varanda mwenzangu ana chumba. Kwa hiyo hata mtu wa daraja ya mwisho peponi ameridhika na yeye anaona yuko ngazi ya juu kushinda maelezo. Na hata akiambiwa mwenzake ana 1 2 3 4 5, hafikiri cha mwenzake. Sasa peponi kuna ngazi, daraja, tabaka, maratib. Kuna ya chini, kuna ya juu zaidi. Duniani pia watu wana maisha ya sampuli hiyo. Lakini katika hali ya kawaida kwa nyoyo hizi za duniani, wa chini siku zote anamuonea gere wapi? Wa juu. Peponi tunawekwa sawa. Ndio maana siku ya Ijumaa ndani ya pepo ni siku ya soko inaitwa. Sio soko la kwenda kununua bidhaa. Ni soko ambayo watu wanakusanyika pale. Insha Allah Taala, Allah tujalie min ahli janna bana. Hiyo siku ya soko tutakwenda kumuona Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yuko hapa. Abubakari ndio huyo, si Abubakari. Ulipambana lakini kwenye ile pango ilikuwaje mzee? Watu wanakumbushana mambo ya duniani. Nabiullah Ibrahim ndio yule pale. Pole bana, jamaa walikutia motoni. Allah hakika mkubwa. Kwa hiyo watu wanaonana pale, watu wa peponi, Wanazungumza, wana fursa ya kuyakumbuka yao ya duniani. Watamuona Allah hiyo siku hapo. Na hii inakuwa ni weekly, kila Ijumaa. Lakini katika malengo zaidi ya yote, hii inakuwa ni fursa ya kupigwa msasa. Kwa hiyo watu wa peponi hawazeeki jamani, bali kila muda wanaendelea kustawi, wanaendelea kuwa wazuri, wanaendelea kuimarika. Wakiwa sokoni pale, kanapita kwa upepo kepesi, kanawapuliza, Kanazidi kuwaongezea wazuri uzuri, kiasi ya kwamba wakirudi majumbani mwao wake zao wanawashangaa, mashallah, mmezidi uzuri. Na wao pia wanawaona wake zao wamerudi wamezidi uzuri. Nurun ala nur. Anayekuja kugonga pale kwenye mlango wa geti nani baada ya watu kusafishwa? Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio wa kwanza anayegonga geti la pepo. Ataulizwa, nani wewe? Atasema mimi ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atasema hivyo, mimi ni Muhammad kwa jina lake. Malaika aliyepewa jukumu hilo atasema nilielekezwa nisimfungulie yoyote kabla yako. Atamfungulia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume ataanza kuingia na wengine wataanza kuingia kwa utaratibu ulioelezwa. Watu wakishaingia peponi, kuna takrima kule imeandaliwa kwa ajili ya watu wa peponi, au inaitwa awwalu ta'ami ahli aljanna, chakula cha kwanza cha watu wa peponi ni ziada kabidil hut, maini ya samaki. Maini ya nini? Maini ya samaki. Waliowahi kula maini ya samaki wanajua habari ya maini ya samaki. Hao wanaoletwa Arusha huku, hayo maini pia washatolewa zamani. Lakini maini ya samaki kama tutayakosa hapa duniani, basi tukayapate peponi, ni habari nyingine. Tena sio ini lote la samaki, ni ziada tukabidil hut. Kuna kitu kimeinuka kwenye ini kinakuwa kitamu kuliko ini, ni sehemu ya ini, lakini hicho kitamu kuliko ini mama, watu watakula hapo. Alafu baadaye tunakula nyama ya ng'ombe. Maisha yanaendelea tena baada dhalik, nurun ala nur. Lakini hapa kwenye uwanja wa hisabu jamani, kuna vitu vizito kama tulivyoelezea hapo awali, jinsi watu wanavyofufuliwa na hali itakavyokuwa. Ni siku nzito, ni lazima tufanye maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Wa'lamu annakum mulaquhu, na tambueni kwamba mtakutana naye Allah azza wa jalla. Wabashiril mu'minin, na wape bishara njema waumini.
Ni maelekezo anaelekezwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ay wabashir ya Muhammad almu'minina, wape bishara njema ewe Muhammad waumini wote. Na bishara hii ni bishara inayohusiana na mafanikio ya duniani na akhera. Ndio maana imebaki kuwa ni bishara ya wazi, eh? Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini kwamba wataishi vizuri duniani, wataishi vizuri kadhalika akhira. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anatuambia waipokee bishara waumini katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Bishara ni habari njema. Kwa hiyo tunapewa habari njema ndani ya Qur'an, lakini hawa ambao ni waumini, Waumini wanapewa habari njema kwamba watayafurahia maisha ya dunia, watayafurahia maisha ya akhira. Kwa hiyo mu'min ndiyo mtu mwenye maisha mazuri hata kama hayaonekani katika hii dunia, na ndiye atakayekuwa na maisha mazuri siku ya Kiyama. Yani iwe itakavyokuwa, hakuna tafsiri zaidi ya hii. Ukiwa na iman, maisha yako ni mazuri hata kama huna pa kulala, madamu una msingi ambao ni nini? Ni imani. Na hivi sasa tafiti zinaendelea kuthibitisha kwamba katika watu wanaoenjoy maisha ni Waislamu. Si kwa sababu ya dunia wanayomiliki, la, ni kwa sababu ya imani walionayo katika nyoyo zao. Dunia imethibitisha hilo. Nafikiri leo kuna mtu mmoja alinitumia video clip ina utafiti huo uliofanywa sijui na chuo gani huko Marekani au nchi mfano wa hizo. Wanasema Waislamu ndio watu ambao wanaenjoy maisha zaidi duniani kwa sababu tu ya Uislamu wao. Haya mengine ni mambo ya dhahiri yanayoonekana, lakini madamu hapa moyoni pametulia, hivi vingine vya dunia hata ukivikosa unaendelea kuwa na saada, unaendelea kuwa na raha. Hivi hatuna simulizi za watu ambao walimiliki kila kitu katika dunia, lakini kwa sababu ya kukosa imani tu kila kitu kilikuwa hakina thamani kwao. Wengine watu mashuhuri wamejinyonga, wamejitupa kwenye madaraja, wamejipiga risasi na vitu mfano wa hivyo, mpaka unashangaa huyu kafanya maamuzi ni kwa nini? Mbona ana kila kitu? Mbona ana maisha ambayo watu wanayatamani? Naam, anacho kila kitu kwenye macho, lakini huku huku kosa utulivu huku. Hivi tunavyoviona kwenye macho havina furaha, havitoshi kukujazia furaha katika maisha. Naam, haya tuelewe vizuri, kwa sababu kuna hadithi zinasema dunia ni sehemu ya mateso kwa muumini, ni sehemu ya raha kwa yule asiyekuwa muumini, lakini ni mateso kwa kuzingatia na kile kinachokuja baadaye. Sawa sawa. Yani haya maisha ya dunia, neemeka utakavyoneemeka, lakini ukilinganisha na starehe za akhira ni kama vile hapo ulikuwa kwenye mateso. Kwa hiyo hii haipingani na msingi huu kwamba muumini ana maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Leo ukienda hizi nchi za huko magharibini, walioishi huku inawezekana wanajua vizuri haya, sisi tumefanya tu kusimuliwa. Watu wengi wakishafikia umri wa utu uzima, asilimia kubwa wanachizika, wanakuwa vichaa, wanakuwa vichaa kwa sababu nyingi. Lakini miongoni mwa sababu, yaani mtu akishazeeka amestafu, mara amekutana na tafrani ndani ya nyumba, mke kamfukuza kwenye nyumba, yani hana pa kukimbilia zaidi ya mawazo ambayo yanakijaza kichwa chake. Mwisho wa siku kichwa kinazibuka, anachizika. Huyu ni kwa sababu tu amekosa imani, na wale waliomzunguka pia wamekosa imani. Si ndio nchi ambazo zinaongoza kuwa na kempu nyingi za watu wazima, wanalelewa kwenye hayo makazi yanaitwa makazi ya wazee. Hivi katika Uislamu tunahitajia makazi ya wazee ya nini? Hata hao wazee wasiokuwa na familia pia kuna namna ya kuwalea, lakini wazee wanaokuwa kwenye makazi ya wazee huko wanakojali haki za binadamu ni wazee ambao wana familia, mtu ana mke, ana watoto, tena watu wazima. Ila fika wakati tu watu wako busy, wanakwenda kumdampo mzee kituoni kule, watasubiri siku moja ndani ya mwaka, Kama itaitwa siku ya baba au siku ya mama au siku ya nani, iwe itakavyokuwa, watampelekea kizawadi kidogo kwenye boksi, watacheka naye mara mbili tatu, wamempa mgongo safari. Sasa kwa nini watu wa maisha ya sampuli hii wasichizike uzeeni? Sasa hivi kwenye udaktari kuna hicho kitengo kinasomewa na ni cha maana sana. Si wanaita kitu gani? Kuna jina niliambiwa limenitoka. Hilo jina ambalo linaitwa kitaalamu. Yaani kwa ajili ya ushauri tu. Yaani mtu kafungua ofisi kwa ajili ya kuwashauri watu ambao wamevurugwa kimaisha. Na wanasema katika kundi ambalo limetagetiwa sana ni pamoja na wazee. Wanasema kuna wazee wanauliwa sana na mawazo. Mzee kajenga nyumba, kaoa mke, kasomesha watoto, lakini mwisho wa siku anaishi katika ile nyumba kadha vile mpangaji. Mke hamjali mume, watoto hawamjali baba yao. Msongo wa mawazo unaingia, mzee anakuwa ndiye siye. Kwa hiyo huko ambako watu wana maisha na sisi tunaona ndiko kwenye maisha, tunakimbilia kwenda kuishi huko. Jamani, huko hakuna maisha. Maisha yako huko huko. Huku tuliko sisi ambako tunaona hakuna maisha, huku ndo kwenye nini? Kwenye maisha. Lakini mwisho wa siku iwe itakavyokuwa, tunachozungumzia siri ya kufanikiwa katika maisha ni pamoja na imani. Haya mengine sasa yanakuwa ni nyongeza, ni maua ya almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Naam, arba'un min saada. Bwana Mtume kasema mambo manne ni katika furaha ya maisha. Mambo manne ni katika furaha ya maisha. Jambo la kwanza, mke mwema, kipando kizuri, nyumba kubwa, jirani mwema. Vitu vinne hivi. Naanzia mwisho. Jirani mwema, nyumba kubwa, kipando kizuri, mke mwema. Ukiwa na hivi na huna imani bado haitoshi kuwa saada. Lakini ukiwa na imani sahihi, hata kama utakosa hivi, tayari unayo saada. Hivi vinakuja kwa ajili ya kukamilisha saada na furaha ya maisha ya dunia. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Maisha ya duniani hayo. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Wapi hiyo? Akhirah. Kwa hiyo Allah ameahidi, na ndio bishara yenyewe, wabashiri almu'minin. Waumini watakuwa na maisha mazuri fi dunya, watakuwa na maisha mazuri yaum alqiyama. Alimamu Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qauluhu ta'ala, maneno yake Allah azza wa jalla, wabashiri almu'minin, wape bishara njema waumini. Anasema lam yudhkar almubashshar bihi liyadulla ala alumumi, hapa hakijatajwa hicho ambacho watu wanatakiwa wabashiriwe. Amri imekuja tu wabashiri almu'minin, wabashirie nini? Wataongezewa mshahara? Wabashirie nini hao waumini? Yani hicho kinachobashiriwa nini? Hakipo hapa, eh? Imetajwa tu bishara. Anasema hakijatajwa hicho ambacho kinabashiriwa, liyadulla ala alumum, ili iingie kila bishara njema. Wa anna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Na maana yake ni kwamba waumini wanatakiwa wapokee bishara njema katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Wa kullu khairin wa indifa'i kulli dhairin rutiba ala al-iman fahuwa dakhilun fi hadhihi al-bishara. Na kila khairi na kila kuondokewa na tatizo, mambo ambayo yamehusishwa na iman yanaingia katika hii bishara. Yani bishara zote zinazohusiana na imani, kwamba ukiwa na imani utapata 1 2 3 4 5, utaondokewa na tatizo 1 2 3 4 5, yote yanaingia katika hii bishara. Qala wa fiha, kama ambavyo katika aya hii na kipengele hiki, wabashiril mu'minin mahabbatullahi lilmu'minin, kuna kiashiria cha upendo wa Allah kwa waumini, kwamba Allah anawapenda waumini. Wa mahabbatu ma yasurruhum, na anapenda kuwafanyia mambo yanayowafurahisha. Ndio maana akawapa bishara hiyo kwa ujumla.
Wastihbabu tanshitihim wa tashwiqihim bima a'adda Allahu lahum min aljazai ad-dunyawi wal ukhrawi. Lakini vile vile hii maana yake inapendeza kuwatia motisha Waislamu, au Allah anawatia motisha Waislamu kwa kuwaeleza mambo mazuri aliyowaandalia hapa duniani, lakini kadhalika kesho akhira. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Aya hii au kipengele hiki ni faraja kwa Waislamu wote kwa ujumla, lakini ni faraja kwa wale ambao wanahisi kama vile wanaishi maisha ya dhiki katika hii dunia. Madamu wanayo imani, basi wanaingia katika hii bishara. Madamu wanayo imani, wataishi maisha ya saada fi dunya wal akhirah. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Hakika ukiwa na iman hutakiwi kuishi kinyonge na kuona kama vile umedhulumiwa, umekosewa, shida zote zako, matatizo yote yako. Yani wewe una imani alafu bado unaona huna. Unayo imani alafu unaona huna. Yani bora unyimwe kila kitu lakini uwe na imani. Na umekula hasara kama utakuwa na kila kitu alafu huna imani. Kwa ni bishara hii, ni liwazo hili kwa waumini wote kwa ujumla wao, kwamba saada ni yao katika hii dunia kama ambavyo saada ni yao siku ya Kiyama. Katika dunia hii kuna mambo ya furaha ambayo Allah anaweza kumfungulia muumini na yule asiyekuwa muumini, lakini siku ya Kiyama milango ya furaha hafunguliwi isipokuwa muumini. Kwa hiyo katika dunia muumini anaweza kushirikiana na mwingine katika mambo mazuri. Allah anatuambia ndani ya Quran, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi wat-tayyibati min arrizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Sema ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah aliyowatolea waja wake katika hii ardhi, mambo mazuri mazuri katika hii dunia, ni nani ambaye kayaharamisha juu ya waumini? Hayupo. Bimaana si mambo ya haram, ni mambo ya halali. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya. Maana ya aya, waambie hayo mambo mazuri katika hii dunia ni ya waumini na ya wale wasiokuwa pia waumini. Qul hiya lilladhina amanu wa lighairi almu'minin walilladhina lam yu'minu fil hayati dunya. Tafsiri hii tunaipata tukisogea mbele, khalisatan yawm alqiyama. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie haya mapambo na vitu vizuri ni kwa ajili ya waumini hapa duniani na hata kwa wale wasiokuwa waumini. Khalisatan yawm alqiyama, lakini siku ya kiyama vitu vizuri vizuri vyote ni maalum kwa ajili ya waumini. Mapambo yale ya dunia, mapambo ya dunia wewe unaweza ukapata, asiyekuwa Muislamu pia anapata, mnaweza mkashirikiana, na inawezekana mara nyingine asiyekuwa Muislamu akapewa fungu kubwa zaidi, wewe ukaona umenyimwa, lakini ukamilifu wa malipo ni siku ya kiyama, itakuwa ni maalum kwa ajili ya waumini, hawashirikiani na wengine wasiokuwa waumini. Wabashiril mu'minin, wape bishara njema waumini. Kipengele hiki kinatuelezea fadhilatul iman, fadhila na nafasi na ubora wa iman. Ikawa ndiyo kitu pekee Allah Azza wa Jalla katika aya hii anakifanya ni sababu ya mtu kutangaziwa bishara au kupewa bishara na taarifa njema inayohusiana na maisha yake ya dunia, kadhalika maisha yake ya akhira. Wabashiril mu'minin, fafihi dalala ala fadilati al-iman haythu ulliqa al-bisharatu alayhi. Hapa kuna dalili juu ya fadhila ya iman na ubora wa iman na nafasi ya iman, kwa kuwa ndio sifa ambayo Allah imeifanya kuwa ni sababu ya kutoa bishara kwa wale ambao watakuwa Na sifa hiyo. Tulikuwa na kusudio kwamba tuseme kidogo ili tupate nafasi ya kuyazungumza haya ambayo yapo katika aya zinazofuata, lakini alkalamu yajurru ba'dahu ba'dha, siku zote maneno yanavutana yenyewe kwa yenyewe. Tulikusudia kusema kidogo tukajikuta tumesema mengi. Kwa hiyo kwa kuwa muda hauruhusu tena, tuanze na aya zinazofuata, maana ni aya ambazo zinazungumzia habari za viapo. Hapo tunatakiwa tujue kiapo ni nini na aina za viapo ni zipi na ni kipi mtu anatakiwa afanye pale ambapo ataapa alafu akaona maslahi yako kwenye kinyume na kile alichokiapia. Nini unatakiwa ufanye? Na ulikuwaje utaratibu wa watu hapo awali wanapoapa alafu viapo vyao vikawaweka katika nyakati ngumu, walikuwa wanafanya nini na sheria imeelekeza wafanye nini? Tutaona katika majlisi ijayo haya tuliyoyaashiria na mengine zaidi yanayohusiana na viapo. Tuhitimishe na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye aya hizi zinazozungumzia mambo ya wanawake kwa ujumla, kuanzia maneno ya Allah, nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shitum, au kuanzia wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, mpaka kumalizia aya hii ya leo, nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shitum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wabashshiril mu'minin. Miongoni mwa faida tunazozipata kwenye aya hizi kwa ujumla, tahrimu jimai almar'a fi hali alhayd. Sijui kama tutaweza kuunganisha hii picha kuanzia tulipoanza, au tusome kwanza aya zenyewe angalau kwa mukhtasari, maana yake leo tumeanzia kwenye aya ya mwisho alafu tumalizie na hizo faida. Leo tutakwenda kinyume na utaratibu ili angalau tukusanye hii picha, alafu tukitoa faida tunakuwa tuko pamoja. Tulianzia kwenye maneno ya Allah, wayasalunaka anil mahidhi, aya ya 222, na leo tumemalizia aya ya 223. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusiana na tendo la ndoa wakati wa hedhi. Qul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wanapokuwa kwenye kipindi hicho. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msikutane nao msifanye nao tendo la ndoa mpaka watahirike. Fa idha tataharna, watakapojitahirisha, wametahirika wakajitahirisha pia, fatuhunna min haythu amarakumullah, hapo waendeeni pale ambapo mmeamrishwa na Allah, fanyeni nao tendo la ndoa sehemu mlioelekezwa na Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah anawapenda wanaokithirisha kutubia, wale wanaokithirisha kujitahirisha. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu. Fatu harthakum anna shitum, ziendeeni konde zenu kwa namna mtakayo. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni mema kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu siku ya Kiyama. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla, waalamu annakum mulaquhu, na tambueni kwamba nyinyi mtakutana naye, atakulipeni kwa yale mliyoyafanya. Wabashiril mu'minin, na wape bishara njema waumini. Hizi ndio aya mbili ambazo tunataka kuzimalizia kwa kutaja baadhi ya faida, na tumeanza na faida ya kwanza ambayo tahrimu jimai almar'a hala alhaidhi. Aya zinatufunza juu ya uharamu wa kufanya tendo la ndoa na mwanamke anapokuwa kwenye kipindi cha haidh. Sasa hapa kuna utata, je, amefanya hiki kitendo katika kipindi cha haidh au imekuwaje? Yanayotokea haya na wao wanayajua. Kinachoelezwa na wanachuoni kwa mujibu wa hii aya tuliyoiona ni haramu kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke aliye katika kipindi hicho mpaka atahirike, ajitahirishe. Na kuna alama kuu za mwanamke kujua kwamba ametahirika ili ajitahirishe. Tunaelewana? Alama ya kwanza ni inqita'u dam, hii inajulikana, ni ile damu kukata. Damu kukata. Na aslan damu inapokata kuna kipindi mwanamke anatakiwa asubirie ili aone imekata kweli au imepozi tu. Lakini alama ya pili ni kutoka maji maji yenye weupe. Wanayajua wenyewe kina mama.
Hii pia ni nini? Ni alama. Inatoka damu ili kuonyesha kwamba kipindi cha damu kimeisha, yanatoka majimaji yenye meupe meupe. Hiyo pia ni alama kwamba sasa period imeisha, mwanamke anaruhusiwa kuoga na kufanya mambo mengine ya ibada mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya hii alama mwanamke akiiona inatosha kwake kuwa ni yakini kwamba sasa ametahirika. Kinachofuata ni kujitahirisha. Amejitahirisha, akafanya tendo la ndoa akiamini kwamba yeye yuko safi, baadaye damu ikarudi. Hili tendo la ndoa limefanyika kipindi ambacho wanayakini kwamba wako katika tahara. Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna hisabu mbaya yoyote itakayofanyika, wala hakuna fidia ambayo labda mume anatakiwa aifanye au istighfari ambayo wawili hao wanatakiwa waifanye, kwa sababu walikuwa na yakini kwamba tayari period imemalizika, mwanamke anaingia kwenye kipindi ambacho ni kipindi safi, kipindi tahara. Kwa hiyo ikionekana damu baada dhalika, aslan kama itakuwa ni damu ya haidh, mwanamke atarudi tena katika ile miko ya haidh mpaka atakapotahirika. Yote kwa yote ni haramu kufanya tendo la ndoa kipindi ambacho mwanamke yuko katika haidh, na wakati tunaifasiri hii aya tulieleza hayo kwa mapana yake. Kadhalika katika faida tunazozipata kwenye aya hii, tahrimu alwat'i fi duburi, ni haramu kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, tofauti na walivyodhania wale waliodhania kwamba aya hizi zinatoa ruhusa, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, kivyo vyote vile. Hapana, naam, kivyo vyote, lakini ibaki sehemu inayoendewa ni moja. Sawa sawa, kivyo vyote sawa, lakini sehemu inayokusudiwa ni moja. Kwa hiyo tahrimu alwat'i fi duburi, faida katika faida tunazopata ni uharamu wa kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, na tuliziona hadithi ambazo zinabainisha hilo. Chini ya kipengele hiki kuna faida nyingine, ibahatul awda'. Kwa lugha fupi mtaniwie radhi, ibahatul awda', uhalali wa staili. Inatosha hii, haihitaji sherehe. Miongoni mwa faida kadhalika, fadlu tauba. Aya zinabainisha fadhila za kutubia kwa Allah azza wa jalla, na katika fadhila ni kwamba Allah anawapenda at-tawwabun, Allah anawapenda wale wanaokithirisha kutubia kwa mujibu wa aya. Na fadhila hakika ni nyingi sana zilizotajwa kwenye aya mbalimbali, zilizotajwa kwenye hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinazoonyesha fadhila za ibada hii ya kutubia kwa Allah azza wa jalla. Lakini inatosha kwamba inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Allah anawapenda wale wenye kutubia. Kuna hadithi tunaijua inayoeleza furaha ya Allah anayofurahi pale ambapo mja wake atatubia kwake. Imekuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallahu afrahu bitaubati abdihi, Allah anaifurahia zaidi tauba ya mja wake kushinda mmoja wenu anapokuwa safarini na kipando chake. Anatembea katika jangwa, amefika sehemu akapumzika, usingizi ukamchukua, anaamka hamuoni mnyama wake, mnyama ambaye amebeba kila kilicho chake katika matumizi ya safari yake. Hakuna msaada anaweza kupata kibinadamu zaidi ya kumtafuta mnyama wake. Kamtafuta, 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 hajamuona. Akajinyosha sehemu, anasubiri tu kifo. Ni mbali, hawezi kufunga safari akafika salama kwenye makazi ya watu, atafia njiani. Hataraji kwamba kuna mtu atapita atamsaidia. Kwa hiyo katafuta sehemu, kajibanza, anasubiri mauti. Kachukuliwa na lepe la usingizi, anakuja kuamka, mnyama yuko mbele yake. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo akasema anamshukuru Allah azza wa jalla, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Yani amekosea kwa ukubwa wa furaha aliyokuwa nayo. Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, akhta min shiddati alfarah.
Akasema ewe Allah, nakushukuru mja wangu, mimi ndio Mola wako. Hajakusudia hivyo. Sasa furaha hii iliyopelekea mpaka huyu mtu akakosea, na watu wanafurahi furaha za sampuli hiyo, eh? Si ndio? Mtu anafurahi bana mpaka anatoka machozi. Kuna machozi pia ya furaha. Kwa hiyo hii furaha ambayo mja ameifurahi ikafika kilele, furaha ya Allah ni kubwa kushinda furaha ya huyu mja. Walillahi almathalul a'la. Mja anapotubia kwa Mola wake, Allah anafurahi kushinda furaha hii. Kwa hiyo aya hizi kadhalika zinabainisha fadhila za kutubia kwa Allah azza wa jalla. Faida ya mwisho ambayo tuna hitimisha nayo, wujubu taqwallah. Aya zinabainisha wajibu wa kumcha Allah azza wa jalla. Wattaqullaha, mcheni Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Darsa leo ilikuwa ni hitimisho ya darsa ya majlis kadhaa zilizopita. Insha Allah taala majlis ijayo tutaanza sasa darsa ya kujitegemea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.